Hujambo na karibu. Je, wajua kwamba maeneo mengi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla yanapata zaidi ya milimita 500 za mvua kwa mwaka? Na je, unajua pia kwamba miongoni mwa changamoto kubwa inayoikumba Tanzania na Afrika kwa ujumla ni kukosekana kwa maji ya kutosha? Sababu ni kwamba hatutumii ipasavyo opportunity ama fursa ya maji ya mvua kuyavuna kwa ajili ya matumizi ya kawaida na hivyo kuyaacha yapotee bila kuwa na faida yoyote. So leo hii tunaenda kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kuvuna maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, na wewe unaweza kama ni kwa mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, kwa majina naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. So subscribe ili usije ukapitwa na video zijazo. So let's go to the video. Mtazamaji, ili uweze kuvuna maji ya mvua utahitaji jengo. Jengo linaweza ikawa ni nyumba, inaweza ikawa ni banda, inaweza ikawa ni screen house au chochote kile ambacho unaweza ukatrap maji ya mvua ili uweze kuyapeleka kwenye storage facility. So ukubwa wa jengo ndio utadictate kwamba ni kiasi gani cha maji utakayovuna. Kwa hiyo jengo ama facility ambayo unayo ikiwa ni kubwa, utavuna maji mengi pia ya ipasavyo. So baada ya kuvuna maji utahitaji kuyapeleka kwenye storage facility. So sisi hapa tumetumia mfumo wa gutter system ambao ndio mfumo ambao umefungwa kwa ajili ya kusafirisha maji kutoka kwenye jengo lako ambao umevuna maji na kuyapeleka kwenye storage facilities. So pia mtazamaji, tupo kwenye sehemu sasa ya tatu inayofuata. Kitu kingine mtazamaji ambacho nahitaji ni storage facility. Ukishavuna maji yako lazima utatafuta sehemu ambapo utayatunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. So hapo ndo tutakuja na storage facility ambazo tuta explore aina mbili ambazo tunazitumia hapo, ambapo kuna concrete tank na kuna plastic tank. Tukianza na concrete tank ni kwamba ni tank ambayo imetengenezwa kwa kutumia kokoto kama inavyoonekana hapa, na pia plastic tank ni tanki ambazo zipo in form of plastic. Unaweza kutumia septic tank, unaweza kutumia sim tank, kwa hiyo inategemea na matumizi yako mwenyewe utakayohitaji. Mtazamaji, hapa zaidi ya lita 40,000 zinakuwa harvested ama zinavunwa kwa kutumia mfumo huu wa gutter system wa kuvuna maji ya mvua. So unaweza kuona kwamba ni kiwango gani cha maji haya ambayo yanavunwa. Na ukiangalia matumizi ya maji haya ni kwa ajili ya kunywesha kuku tu. So unaweza kukuta hakuna muda itakuja kutokea kwamba maji yamekosekana sehemu hii hapa. Kwa hiyo rain water harvesting unaweza kuona impact yake kwa namna moja ama nyingine inavyosaidia kwa matumizi hasa ya kunyweshea mifugo. So hii ndo ilivyo hapa. Mtazamaji, hapa tulipo ndo sehemu ambapo ni mfumo wa kuvuna maji ya mvua. So unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani maji ya mvua yanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Huu mfumo unavyoonekana hapa ni mfumo wa gutter system, kwamba maji yote yanayodondoka kwenye nyumba hii lazima yawe collected. Hakuna maji yanayopotea hapa. Na hili ndio tank, concrete pond kwa ajili ya kuvunia maji yako ya mvua. So unaweza ukaona hapa, hili ndio tanki lako kwa ajili ya kuvunia maji ya mvua. So kwenye storage tank lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Storage tank au facility lazima iwe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni inlet. Inlet ni sehemu ambapo maji yanaingilia. So kwa sababu haya ni maji ya mvua, yana vitu tofauti tofauti na uchafu ambao uko nao, lazima uconsider kuwa na filter system, sehemu ambapo utachuja maji yaingie. So uchafu kama majani, michanga na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa viko kwenye nyumba ambapo umevunia maji viweze kuwa trapped pale, visiingie kwenye maji yako pale. So kwenye inlet section lazima utaweka filter kwa ajili ya kutunza maji yako. Na cha pili cha kuzingatia kwenye storage facility yako, lazima uwe na overflow, kwamba maji ya mvua kwa sababu yanakuwa mengi, so huenda tenki lako likawa dogo, so maji yakizidi tenki inaweza ikapasuka. Ili kuepusha hiyo, lazima uwe na overflow system kwamba maji yaweze kutoka wakati tenki lako limejaa. Na cha pili, lazima uwe na outlet system. Outlet system ni wakati sasa unahitaji kutumia maji yako, aidha yaende moja kwa moja kwenye bomba au kama utafunga pale pale kwamba utakuwa unatumia pale pale, ndio kwenye outlet system itakapo. Na cha nne na cha mwisho, lazima uwe na draining section au system, kwamba tenki the more unapoendelea kulitumia au storage facility yako unapoendelea kuitumia itachafuka.
So unatoaje uchafu wakati unaisafisha? Ndio hapo draining system inavyokuja kutumika kwa upande huo hapo. So zingatia vitu hivyo wakati unataka kuinstall hii storage facilities. So hapo ushapata tayari mfumo wako wa maji, maji yako tayari ushayavuna kwa ajili ya matumizi yako ya kawaida. So kama huja subscribe kwenye channel yetu, please subscribe. Na pia kama umependa video hii, like, pia comment umejifunza nini ama ungependa nini ulichokiona kwenye video.